إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب الجحيم، شهادة تنجي قائلها من عذاب الجحيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا قد فاز المتقون. يقول حبيبنا المصطفى النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: اتق الله حيثما كنت. ويقول الله جل جلاله وجل ثناؤه وجل كبرياؤه وعظما: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول أيضا الله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. عباد الله, ninaihusia nafsi yangu awalan pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuelewe ya kwamba hatofaulu mwanadamu vyovyote atakavyokuwa, awe atakavyokuwa, lakini kama atakuwa hamchi Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika muhkami tanzilihi, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakuna aliye mtukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na akaweza kujipatia nafasi ya karibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala zaidi na zaidi. Kadiri mwanadamu anavyojitahidi kushikamana na amri za Allah na kuachana na makatazo ya Allah, anajisogeza karibu kwa Allah jalla jalaluhu. Na kadri atakavyokuwa mwanadamu huyu, awe atakavyokuwa, awe na elimu atakayokuwa nayo, vyovyote awe na cheo atakachokuwa nacho, amiliki anayoyamiliki, lakini akawa anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi anakuwa anajiweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mwanadamu atakapoacha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, huwa yataqallabu uryanan walau kana kasia, yeye huwa anatembea akiwa yuko uchi, hata kama anaonekana kwa macho ya kawaida kwamba amejistiri. Watukufu Islam, siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atamtoa munadi yunadi, ya ibadi la khawfun alaykum alyawma wala antum tahzanun, enyi waja, hakika hakuna kuogopa katika siku ya leo, pamoja na vitisho vyake, pamoja na tabu zake mnazoziona, nyie msiogope. Wala antum tahzanun, wala hamna sababu ya kuhuzunika. Watakaposikia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, viumbe waliokusanywa katika uwanja mmoja, watakaposikia haya, Presha zitashuka, watu watakuwa sawa, kwani walikuwa wanafadhaika, kila mtu anamkimbia mwenzake. Baada ya nidaa hii watu kidogo watapata ahueni. Kisha itakuja nidaa ya pili ambayo itakuja kugawanya ni kina nani waliokusudiwa. Allah subhanahu wa ta'ala ataileta nidaa ya pili, waliokusudiwa alladhina amanu wa kanu yattaquna, ni wale waliokuwa wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na walikuwa wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio ambao wamekusudiwa. Fayaqisu ahlul maasi ruusahum, waliokuwa na mwasi Allah subhanahu wa ta'ala watajinamia kwa huzuni na butwaa itawapiga. Wayabqa ahlu taqwa, watabakia katika furaha wale waliokuwa na mcha Allah subhanahu wa ta'ala. Amma khutbatuna al-yawm, khutba yetu ya leo bimashiati llahi azza wa jalla, kwa dakika chache kabisa biidhnillah, tutaangalia khutba yenye unwani matajiri waliokuwa wajanja na maskini waliokuwa werevu. Watukufu wa Islam, tumeumbwa katika ulimwengu huu. Allah subhanahu wa ta'ala ametutofautisha katika aina mbalimbali za utofauti. Tukija katika maumbile, Allah ametutofautisha. Kuna warefu na wafupi, wanene na wembamba, weupe na weusi, vyovyote watakavyokuwa Allah ametutofautisha. Ukija katika mlango wa riziki, Allah subhanahu wa ta'ala ametutofautisha, ma annahu, pamoja na kwamba yeye Allah huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, yeye ndiye mwenye kutoa riziki na yeye ndiye mwenye nguvu zilizokuwa madhubuti, hashindi kuturuzuku sote tukawa tunafanana, lakini pamoja na hivyo ametutofautisha. Lengo ni kuonyesha nguvu zake na kuonyesha uwezo wake, ili tuweze kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kwamba anaweza kumpa huyu na huyu akaweza kumnyima. Watukufu Islam, katika hali kama hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba katika maumbile haya, Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ametuumba, lazima wapatikane watu watakaokuwa na akili, wapatikane watu watakaokuwa werevu, watakaokuwa wajanja, ambao licha ya kuwa tofauti na wengine hawatakubali kwa utofauti huo kuwaeka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, Imamuna Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema, inna lillahi ibadan futana taraku ad-dunya wa khafu al-fitana nadaru fiha falamma alimu annaha laysat lilhayyi watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mal fiha sufuna. Imamu wetu Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba waja wake, lakini pamoja na kuwaumba Allah subhanahu wa ta'ala kuna waja amewapa akili. Ni kina nani hao? Imamu Shafi'i rahimahullah anasema hao ni wale ambao nadharu, wameiangalia dunia nadharat i'tibar, kuiangalia kwa kuzingatia yale ambayo yapo katika dunia. Nadharu fiha, wameiangalia dunia, wakaiangalia wakaona imejaa fitna, imejaa matatizo. Walipoigundua dunia namna hiyo, basi wao wakaogopa fitna za dunia. Wakaiangalia dunia wakagundua kwamba kuna fitna, wakaogopa fitna zake. Walipogundua kwamba kuna fitna na wakaogopa fitna zake, ja'alu salihal a'mal, waliyafanya matendo yao mazuri sufna, kwamba ndiyo chombo cha kuvukia.
Waligundua kwamba, ndio wanasema kwamba inna lillahi ibadan futana, kwamba Allah anawaje wenye akili. Nadharu dunia, waliangalia dunia, wakhafu alfitana, walipoigundua dunia kwamba ina fitna, jaaluha lujatan, waliifanya dunia kwamba ni mkondo wa bahari uliojaa mawimbi. Watakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, wakajalia matendo yao mazuri kwamba ndiyo chombo cha kuvukia. Watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba na akatutofautisha. Sasa waja waliokuwa na akili ni wapi? Matajiri waliokuwa na akili ni wapi? Na maskini ama mafukara waliokuwa ni werevu ni wapi? Twende moja kwa moja katika hadithi ambayo anatusimulia sahaba mtukufu Abu Hurairata radhiyallahu anhu. Abu Huraira sahaba kutoka katika kabila la Dausi. Hili ni kabila la Kiarabu linalopatikana Yaman, ndiyo asili yake Abu Huraira. Wametofautiana wanachuoni kuhusiana na sahaba huyu majina yake zaidi ya kauli 40. Lakini kauli zote hizo, kauli ambayo ina nguvu ya jina la Abu Huraira ni Abdurrahman ibn Sakhari ad-Dausi. Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhari ad-Dausi radhiyallahu anhu alisilimu katika mwaka wa Khaybar, ni mwaka wa saba, mwanzoni kabisa, mwanzoni mwa mwaka wa saba tokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda katika mji wa Madina. Abu Huraira alisuhubiana na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam takriban miaka mitatu. Kwa miaka mitatu aliyoishi na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu alikuwa na akili, aliweza kuitumia vizuri. Anatusimulia na hadithi inapatikana katika Sahihu al-Bukhari. Yeye mwenyewe Abu Huraira anasema kwamba sahibtu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nilisuhubiana na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama thalatha sanawatin, ndani ya miaka mitatu. Kwa miaka mitatu niko na Mtume sallallahu alaihi wasallam bega kwa bega. Katika miaka mitatu hiyo hakuna ambaye alikuwa ana rika langu akawa anaitia ihtimam katika kuhifadhi maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kuliko mimi. Kwa wale watu waliokuwa na rika langu, mimi ndiyo nilikuwa ninajihusisha zaidi katika kuhifadhi maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na ni kweli kwa miaka mitatu alifaulu Abu Huraira kuhifadhi maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadithi nyingi kuliko sahaba yoyote. Watukufu wa Islam, Abu Huraira radhiyallahu anhu anatusimulia kwamba siku moja ata fuqarau almuhajirina ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mafukara almuhajirin wa muhajirin waliokuja Madina walikaa na kutafakari, wakaona sisi tunapigwa bao. Mafukara hawa kwa sababu walikuwa ni werevu, waliona sisi kuumbwa mafukara si tatizo, tatizo ni sisi kuja kuikosa janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakawa wanazitumia fursa vizuri. Siku hiyo walikwenda kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, faqalu, wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, dhahaba ahlu duthuri bidarajati alula wan-naimi almuqimi, ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, tayari wameshatushinda wenye mali, tayari wameshatushinda matajiri, matajiri wenye kujitambua, matajiri waliokuwa ni wajanja, tayari wametushinda bidarajati alula, wamepata daraja za juu, wan-naimi almuqimi, na neema mbali mbali zilizokuwa zenye kudumu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawashangaa, akawaambia, kwa nini mnasema hivyo? Kwa nini mmekuja mnahuzunika halafu mnasema matajiri wamewashindeni nyinyi? Maskini hawa waliokuwa werevu wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yusalluna kama nusalli, Mtume, matajiri hawa ambao sisi tunaishi nao, yusalluna kama nusalli, wanaswali kama vile sisi tunavyoswali. Tunajitahidi matajiri hao wasitushinde, lakini tukiswali sunna nao wanaswali. Tukiwahi msikitini tunawakuta wameshafika. Tukiamka usiku nao wanaamka. Ya Rasulallah, nao wanaswali kama tunavyoswali. Yusbighuna alwudhu'a, wanatia udhu vizuri, wakija wanafanya utulivu katika sala. Tumegundua kwenye swala hatuja wapiga bao, tumejitahidi kwenye swala, lakini matajiri hawa werevu, matajiri hawa wajanja bado wanatusumbua, hatuja washinda. Wayasumuna kama nasumu, na wanafunga kama sisi tunavyofunga. Ukifunga Jumatatu wamkuta naye kafunga, ukifunga Alhamis wamkuta tajiri mjanja naye kafunga, ukifunga sijui sunna ya Arafa wamkuta naye kafunga, ukifunga Ashura wamkuta naye kafunga. Mtume, wametushinda hawa kwa sababu kufunga pia wanafunga kama vile na sisi tunavyofunga. Kisha wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayatasaddaquna wala natasaddaqu, wanatoa zaka lakini sisi hatuna cha kutoa zaka. Wametupiga gepu hapa, wameanza kutuacha. Wao wanatoa zaka, sisi hatuna cha kutoa zaka. Si hilo tu ya Rasulullah, wayutiquna wala nu'tiku, na wanaacha watumwa huru na sisi hatuna watumwa wa kuacha huru. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam akaona, naam, matajiri wanaofanya hivi wamewaacha, kwa sababu kimya cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kukiri lililosemwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza, akaona hawa maskini werevu wamekuja na hoja za msingi. Subhanallah, kwa kuumbwa kwao maskini ndio waikose janna, ndio watanguliwe? La, la, hapana, lazima wazitumie fursa vizuri. Watukufu wa Islam, kutaja maskini hawa, kuitaja swala, kwanza kabisa ni kutokana na nafasi ya swala. Ndio utawajua kwamba maskini hawa waliokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuwa ni vichwa maji, walikuwa wanajielewa vizuri kabisa, na walivyofika wakamtajia Mtume sallallahu alaihi wasallam ibada ya swala, kwa sababu swala ndiyo la kwanza kabisa litakaloangaliwa siku ya Kiyama. Ibada ya swala ndiyo ibada ya kwanza kabisa itakayoangaliwa, na mtu mjanja yoyote muangalie katika ibada ya swala. Ukimuona mtu anazembea katika ibada ya swala, huyu hajakuwa mjanja. Siku moja Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alipita katika soko la Madina. Kufika katika soko la Madina, wakati yuko pale, ghafla adhana ikaadhiniwa. Baada ya kuadhiniwa, watu wameacha biashara zao, matajiri wameacha mali zao, hao wakaitikia nidaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anashangaa dakika sifuri, watu wametawanyika, wamekwenda katika nidaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawakushughulishwa na mali zao, hawakushughulishwa na biashara zao, hawakushughulishwa na kununua na kuuza, wamekwenda kuijibu nidaa, wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullah ibn Mas'ud likamvutia lile jambo, likampa hamasa na akasisimkwa na mwili. Alikuwa na mwenzie akamwambia, haulai humul ladhina qala Allahu fi kitabihi al-aziz, hawa uliowaona wameacha mali zao, wameacha biashara zao, ghafla wameondoka, wamekwenda katika kuitikia ibada ya sala walioitwa. Hawa ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliyowataja katika kitabu chake kitukufu. Allah amewataja watu hawa kwa sababu ni wajanja, licha ya kuwa ni matajiri lakini ni wajanja, licha ya kuwa ni wafanyabiashara lakini ni wajanja. Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat An-Nur aya 37, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salati wa itaiz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Allah subhanahu wa ta'ala anawataja watu hawa, anasema rijalun, hivyo ndio vidume, ndio matajiri waliokuwa wajanja. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un, hao ndio watu ambao hawababaishi na biashara zao, hawababaishi na mali zao, hawababaishi na kazi zao, eti kwa sababu yuko ofisini aisikie nidaa, aiangalie tu, aisikilize alafu aiache. La, rijalun, hao ndio matajiri na wafanyabiashara wajanja, ya kwamba la tulhihim tijaratun, biashara zao haziwababaishi, wala bai'un, wala kuuza na kununua, an dhikrillah, katika kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, wa iqami salati, na katika kusimamisha sala. Biashara zao, kazi zao haziwababaishi, wao wanakwenda kuswali iwe itakavyokuwa. Mmoja katika masalafi wema waliopita anatusimulia ya kwamba ilifikia mpaka mmoja wao inaadhiniwa adhana, yeye ameshika mizani ya kupimia mkononi, hamalizii kupima baada ya kuisikia adhana, anaacha, anaitikia adhana. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, katika kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, wa iqami salati, na katika kusimamisha sala, wa itai zakati, na katika kutoa zaka. Yakhafuna yawman, yote haya wanayafanya si kwa sababu wanaogopa kitu chingine, si kwa sababu wanaogopa kitu chingine. Haogopi kusemwa na wenzake, yeye anayafanya haya yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar, anaogopa siku ambayo nyoyo zitabadilika na macho yatabadilika. Macho haya yasiyoona vizuri, siku hiyo yataona mambo kwa uhakika. Lile uliloliona kwamba ni zuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala likawa limeharamishwa, ndiyo utakwenda kuliona kwamba kumbe lilikuwa ni baya. Lile ulilokuwa unaambiwa hili halifai, wewe unabishana unasema lafaa, siku ya kiyama sasa imefika, macho yako yatakuwa sasa yanaona vizuri. Fabasaruka liyawma hadid, macho yako leo yanaona barabara, utakwenda kuona vizuri sasa. Watukufu Islam, hawa ndio watu ambao ni matajiri, lakini ni matajiri wajanja. Nilipoanza maudhui hii, pengine wewe ulidhania mjanja, tajiri mjanja ni yule ambaye anatumia fursa zake katika mambo ya kibiashara. Pengine ulijua tajiri mjanja ni yule anayewadhulumu wafanyakazi wake. Pengine wewe ulijua tajiri mjanja anayekusudiwa ni yule ambaye anajikusanyia mali za riba, hajali yeye, anabeba tu, ananunua, anashindana kununua magari na mengineo. Hapana, tajiri mjanja ni huyo anemtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, ndio maana wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam fuqara ya kwamba hawa wametushinda, hawa wametushinda, na ni kweli, kwa sababu katika kufunga wanafunga, katika swala ndio namna hiyo. Watukufu Islam, wenzetu licha ya kwamba walikuwa ni mafukara, hawa walikuwa ufukara wao hauwafanyi wasiwe wanatafakari ni namna gani watafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala salama. Walikuwa wanashindana na yoyote yule aliye mbele yao katika kuitafuta janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mal asafi shadid, leo hii unaweza ukamkuta mtu kwa kunyimwa riziki na Allah likampelekea hilo kwenda kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii unaweza kumwona mtu kwa kupewa riziki kidogo ikamsababisha hilo yeye anafanya biashara mpaka wakati ambao anahitajika kwenda kutekeleza ibada ya swala. Eti ukimuuliza anasema wale washapata, wale tayari wameshapata, mimi nijifananishe nao.
Mimi sijajua nitakwenda kula nini. Ufukara wake na umaskini wake ukampelekea kuto kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Anashindana katika kujikusanyia, kujitafutia mali, lakini hashindani katika kuitafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia mafukara walivyokuwa wanaitumia vizuri fursa. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiwa na wageni akiwa katika msikiti wake. Akatangaza, akawaambia, ni nani ambaye atawakirimu wageni hao? Walikuwepo maswahaba wengi tu. Watu waliokuwa ni mafukara walijua hii ni fursa. Licha ya kwamba wapo matajiri wanaweza wakamnyaka huyu, lakini wao walijua ni fursa. Alikuwepo fakiri mmoja tu, hata chakula hana chakula, lakini akasema mimi ya Rasulullah, wa kwanza kabisa, mimi ya Rasulullah. Angalia fakiri huyu aliyekuwa mwerevu akaitumia fursa vizuri ya kuitafuta janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akawachukua wageni hawa wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akaenda nao nyumbani kwake, hana chakula. Anafika kule anamwambia mke wake, nimekuja na mgeni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna nini? Anamwambia kuna kijichakula kidogo, hata mtu mmoja hashibi. Akamwambia huyu ni mgeni wa Mtume, hii ni fursa. Ufukara wao haukuwafanya eti waseme sitakula nini, wachukue watu walio na uwezo. Wakaitumia fursa ile, wakachukua chakula wakakieka, akajifanya kama yeye anakula na mgeni. Taa ikazimwa, mgeni akapiga kile chakula. Kama alishiba hajashiba atajua mwenyewe, lakini alikula kile chakula kwa sababu chakula kilikuwa ni kidogo. Baada ya pale wakalala. Asubuhi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anampongeza, anamwambia tendo lako limemfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala, na amekusamehe wewe na mke wako madhambi yenu. Wametumia fursa vizuri licha ya ufukara waliokuwa nao. Usishangae hilo fursa, licha ya kwamba mtu atakuwa hana uwezo, anaweza akaitumia vizuri. Watu 70,000 wanaoingia peponi pasina hesabu wala malipo, pasina hesabu wala kuadhibiwa, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watu 70,000 katika umma wake huu wataingia peponi pasina hesabu wala adhabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoyasema haya, kuna maswahaba wakubwa, kuna matajiri, kuna maswahaba wenye nguvu, kuna sahaba mnyonge, sahaba aliyekuwa hana jambo katika macho ya kawaida, akaitumia fursa, akaona hii ni fursa, akamwambia ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, niombee mimi niwe katika hao. Masahaba wengine wanashangaa, kumbe hii ilikuwa ni fursa. Wanakuja kushangaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia anta minhum, wewe utakuwa katika hao. Masahaba wengine ndio wanakuja wanamwambia Mtume, na mimi nataka niwe katika hao, na mimi. Wanaambiwa saba kaka Ukasha. Ukasha tayari ameshaitumia fursa, ameitumia vizuri, akawatangulia wenzao. Utukufu Islam, unashangaa hilo. Angalia mafukara waliokuwa wajanja katika vita vya Ahzab, katika vita vya Khandaq. Ni hivyo hivyo vita Ahzab au Khandaq, ndio hivyo hivyo vita vilivyokuwa vizito kwa masahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna sahaba aliangalia, akaangalia, akaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anapepesuka kwa njaa. Sio kwamba hakuna masahaba wengine wenye uwezo, lakini watu wameshughulishwa na vita. Sahaba akaona hii ni fursa, licha ya kwamba yeye alikuwa na chakula kidogo, ni fakiri. Akamfuata mke wake akamwambia, muandalie chakula kidogo, chakula Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mke anamuuliza Mtume, anamuuliza mume wake, mbona kuna chakula kidogo? Anamwambia muandalie tu, atakuja kula Mtume tu, hata kama ni kidogo, hii ni fursa. Subhanallah. Baada ya kuandaliwa chakula, akaenda akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siri tu, Mtume, kuna chakula tumekuandalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita maswahaba zake, anawaambia twendeni kwa fulani, chakula kimeshaandaliwa. Aliandaa chakula, anamwambia ya Rasulullah, hapana, ni chakula kidogo. Anaambia waache watu wakale, chakula alichoandaa ni kidogo. Kufika kule, Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua chakula kile akakipakua, wakala maswahaba wote na chakula kikabakia. Baada ya kula chakula kile, Akawa ameitumia fursa vizuri, amewalisha maswahaba wote, amemlisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, na amejitafutia nafasi bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi wa kafa. Thumma as-salatu was-salamu ala al-Mustafa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Watukufu wa Islam, tuna wajibu wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mmoja vyovyote atakavyokuwa aitumie nafasi yake katika kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Usikubali umaskini wako, usikubali utajiri wako, usikubali kazi yako, usikubali biashara yako ikakuzuia kuipata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana tulianza na maneno ya Imamu Shafi'i, anasema al-Imamu Shafi'i, wajanja wenye akili wameiangalia kwa umakini dunia, falamma alimu annaha laysat lilhayyi watana, walipokuja kugundua kwamba hakuna nafasi ya kuishi katika dunia hii, muda mdogo tu mtu anaondoka, jaaluha lujatan, wakaifanya dunia hii kwamba ni bahari yenye kina kirefu na mkondo wa maji uliokuwa mkubwa. Jaaluha lujatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufun. Watukufu wa Islam walifanya kwamba ni bahari, kisha wakafanya matendo mazuri ndiyo chombo cha kuvukia katika kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe lazima tuitumie vizuri fursa. Mafukara walipomwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akaona naam, hawa ni kweli wamepigwa bao na watu wenye mali. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akawaambia, awala uallimukum shay'a, je, niwafahamisheni kitu? Tusbiquna au tasbiquna, tudrikuna man sabaqakum, tudrikuna man sabaqakum, kwa kitu hicho mtawapata na mtawakuta waliowashindeni, au matajiri waliowashindeni mtawakuta katika hicho. Lakini pia watasbiquna man ba'dakum, na mtakuja kuwashinda kwa kitu hicho watakaokuja baada yenu. Lakini sisi tuliokuja baada ya hao maswahaba, mtakuja kuwashinda katika hicho watakaokuja baada yenu. Wala yakunu ahadun afdala minkum, wala hatopata kuwa mtu yoyote ni mbora kuliko nyinyi, illa man sanaa mithla ma sanaatum, isipokuwa atakayekuja kufanya kama nyinyi mtakavyofanya. Maskini werevu wakatega sikio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fursa hii hapa. Ehe, Mtume tufundishe. Bala Mtume tufundishe ni kitu gani hicho tuwashinde matajiri, lakini pia tuwashinde watakaokuja baada yetu. Kitu hicho kitatufanya sisi niwe ni bora kuliko yoyote yule, isipokuwa atakayefanya kama sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, tukabbirun wa tahmadun wakadhalika wa tusabbihun, tusabbihun wa tukabbirun wa tahmadun dubura kulli salatin 33 mara. Angalia hili jambo lililotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambia nyie jitahidini kitu hichi, msabihini Allah subhanallah 33 mara 33, watahmadun, na muhimidini Allah alhamdulillah mara 33, watukabbirun, na mkabbirini Allah Allahu akbar mara 33, dubura kulli salatin, baada ya kila swala fanyeni hivyo. Dubura kulli salati, baada ya kila swala. Maskini hao waliokuwa werevu wakalichukua na wakasema, hili ni la kwetu, hili ni la kwetu, tutawashinda kwa hili. Tayari wakaingia kwenda kulifanyia kazi.
Matajiri waliokuwa wajanja walikuwa hawaruhusu kupitwa na mtu yoyote kuipata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walipokuja kufanya upelelezi, wakaja wakawakuta fukara maskini werevu wamefundishwa jambo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakakamata na wao wakakamata, mbona hawa wakimaliza kuswali hawaondoki? Kaambiwa nyie, Mtume kawafundisha jambo. Kuchunguza, wanaambiwa ni jambo fulani. Na watu wakimaliza kuswali wapo, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mafukara wakiangalia hivi, jamaa nao wamenata. Ndio wamenata kwa sababu lengo wanalifahamu, tumeletwa katika dunia hii kuitafuta janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mafukara wakarudi kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, qad sami'a ahluna, qad sami'a ikhwanuna ahli al-amwali, ndugu zetu wenye mali wameshaisikia ile siri uliyotupa, lile tendo ulilotupa, ulilotufundisha wameshalisikia. Fafaalu mithla ma faalna, wakafanya kama sisi tunavyofanya tayari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam akawaambia wamefanya, wamefanya. Akawaambia dhalika fadlullah yu'tihi man yasha. Kama na hili la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, la kufanya adhkari baada ya sala, wamewakuta nalo wamefanya, basi hiyo ni fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, hiyo ni fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala, anampa anayetaka. Allah ndivyo alivyoumba, wengine wawe daraja za juu, wengine wawe daraja za kati, wengine wawe daraja za chini. Hawa matajiri wenye kufanya hivi, hawa tayari wameshawashindeni. Subhanallah, watukufu Islam, huwezi kuwa mjanja wala kuwa mwerevu kwa vitu unavyovimiliki ama kwa akili ulionayo, kwa kazi unayoifanya, ikiwa haitakupeleka katika kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wala haitakupeleka kuipata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani maisha ya duniani ni maisha mafupi, na maisha haya ndiyo ambayo tulitakiwa tuyatumie vizuri na tunatakiwa tuyatumie vizuri ili tuweze kuipata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wako wapi ambao tulikuwa tunaswali nao katika msikiti huu, sasa hivi tumewazika? Wako wapi ndugu zetu ambao tulikuwa tuko nao katika familia tunapanga mambo yetu, lakini sasa hivi wameshaondoka katika maisha haya? Na sisi iko siku tutaondoka na tutaviacha tulivyo navyo, na tutaondoka na tutakuwa ni wenye kujilaumu kwa fursa tuliyopewa ya Allah subhanahu wa ta'ala, fursa ya maisha ya duniani. Licha ya maisha yote ulionayo, lakini ukawa hukuitumia vizuri kuitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kuitafuta janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyiatina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Faqimi salat.